Karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Tuanzie kutazama msimu wa tatu wa Azam Sports Federations Cup. Mchezo wa raundi ya pili ya kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Bajalo ya Sinza Dar es Salaam na Tanzania Prisons ya Mbeya umeshindwa kufanyika jioni ya leo kwenye uwanja wa Uhuru kutokana na wachezaji wengi wa Bajalo kukosa leseni kwa sababu walisajiliwa katika kipindi cha dirisha dogo na TFF bado hawajatoa ama hawajakaa kupitia majina ya wachezaji wote ambao wamesajiliwa. Baron Muhuza ana taarifa kamili.
Mwenyekiti wa Abajalo Edgar Chibula amesema kimsingi timu ikikamilisha usajili inakuwa huru kuwatumia wachezaji wake, lakini ameshangaa kuona wanazuiwa kwa sababu ya leseni wakati TFF ndio imeshikilia leseni zao.
Kwa sababu sisi hatujakosea, hakuna kanuni tuliyovunja. Hakuna kanuni inakwambia kwamba kwenye dirisha dogo uache wachezaji hawa uchukue hawa. Mnakumbuka mara nyingi tu Simba na Yanga wanaacha wachezaji karibu timu nzima na wanasajili kitu kingine. Na sisi hatujaacha timu nzima, na wengine wamepata timu zao wameondoka. Kuna wachezaji wawili wamekwenda Vitalo. Hatuwezi kuzuia. Huyu ni mpira wa ridhaa.
Maneno ya mwenyekiti huyu yakaungwa mkono na kocha wake Abdallah King Kibadeni aliyehuzunishwa na makosa ya kiufundi ya TFF kuzigharimu timu na mpira wenyewe kwa jumla.
Kwa kosa la TFF wala sisi kosa letu sisi. Watu wameshasajili kama alivyosema labda mwenyekiti president wangu hapa. Watu wameshasajili, majina yako kwao, kila mikataba, kila kitu kwao. Sasa kama kuchelewesha mtandao sisi system ilikataa, sio kosa letu sisi.
Zikasubiriwa dakika 30 za kikanuni na ndipo msimamizi wa kituo hicho akatangaza kuvunjwa kwa mpambano huku akiwa hajui nini hatima yake.
Maamuzi ya leo kuhusu mchezo wa leo ni kwamba kwa sababu timu hiyo wengine walikuwa wana leseni ya Bajalo na haiwezekani mchezaji akacheza bila leseni, kwa hivyo mpira umeshindikana kuchezeka mpaka hapo wanaondesha mashindano watatoa maamuzi ya mwisho. Kwa hivyo kwa taratibu za mpira tumesubiri mpaka dakika 30, tumesubiri, hakuna lolote lililoendelea zaidi hapo. Tumemaliza mchezo. Tumemaliza mchezo bila kutoa ushindi upande wowote, kwa sababu watakaotoa ushindi ni wenyewe wenye mashindano TFF.
Lakini pia mchezo kati ya Mvuvumwa na JKT Ruvu uliokuwa uchezo huko Azam Complex Chamazi na wenyewe umeahirishwa kufuatia wachezaji wengi wa Mvuvumwa hawana leseni. Lakini idadi ya mechi zilizoahirishwa hii leo inafikia 3 baada ya mapema hii leo kuthibitishwa kusogezwa mbele kwa mchezo kati ya Ambassador FC na Mafande wa JKT Oljoro, ambapo Steven Wang'anyi anatujuza zaidi kuhusiana na sababu zilizosababisha mabadiliko hayo.
Mwenyekiti wa chama cha soka wilayani Kahama KDFA Ibrahim Kani amesema maagizo ya kuahirishwa kwa mechi hiyo yametolewa na msimamizi wa kituo kanda ya Shinyanga na Simiyu Mbasha Matutu kwa maelezo kuwa maafande wa JKT Oljoro wamechelewa kufika mjini hapa kwa madhira ambayo hakuelezwa.
Mpira leo ulikuwa unachezwa, lakini timu ngeni imeomba icheze kesho, lakini ukiangalia kwa mawiano, kwa sababu wanatoka mbali, basi chama cha mpira taifa kimeona kiwape nafasi wacheze mpira kesho. Bahati nzuri sisi tuko chini ya chama cha mpira wa mkoa, lakini msimamizi wetu ni mjumbe wa taifa ambaye ni Mbasha Matutu. Taarifa imetoka kwake, akapewa msimamizi ambaye ni katibu wa mkoa Kapufi. Kapufi akanipigia akasema kweli mechi imeahirishwa mpaka kesho.
Azam Sports ikazungumza na mashabiki na wapenzi wa soka mjini Kahama ambapo wamelalamikia mchezo huo kuahirishwa mchana bila kupewa taarifa, huku kocha wa Ambassador akilitaka shirikisho la soka nchini TFF kusimamia ratiba yake kwa kuwa si mara ya kwanza kuikanyaga pasipo sababu za msingi.
Wasimamizi wa michezo, nilikuwa naomba tu kwamba ni vizuri watu kama mkaheshimu ratiba, mkaheshimu mipangilio, kuliko hii kitu ya kuahirisha leo inaleta usumbufu. Watu tumeacha majukumu yetu. Ni vizuri watu wakaheshimu na kuthamini muda.
Kwa mpira wa sasa hivi naweza nikasema umeshakuwa wa Kiswahili. Watu tumeharibu nauli zetu kutoka kule ni mbali sana. Tunatumia shilingi 5,000 mpaka huku. Tunafika huku tunakuta hakuna mpira. Hakuna matangazo yote tuliahirishiwa kwamba kutokuwa na mpira. Wengine wamekuja na magari, magari yanatumia mafuta na njia yenyewe mbovu. Lakini tumekuja kukuta mambo ambayo ni tofauti. Kisema kweli washabiki tumeumia sana.
Sababu hii sio mechi yetu ya kwanza kuahirishiwa, ni mechi ya pili. Alafu wakati tayari tushajiandaa kwa kila kitu na tunafika uwanjani unakuta mechi inaahirishwa ghafla tu. Yaani mpaka sisi leo hii ndio tunapata taarifa ya kuahirishwa kwa mechi.
Mzunguko wa pili wa kombe la shirikisho la Azam Sports Umechezwa leo katika viwanja 6 nchini badala ya 7 kama ilivyokuwa imepangwa hapo awali, baada ya ule wa Ambassador na JKT Oljoro kuahirishwa hadi kesho. Steven Wang'anyi, Azam Sports, Shinyanga.
Huko Mwanza, Toto Africans wamefuzu kwa raundi ya tatu baada ya kuwafunga 11 Stars kwa mabao 2-1. Toto ndio waliokuwa wa kwanza kupata bao kupitia mchezaji bora wa Ndondo Cup Bernard Isdori, kabla ya 11 Stars kusawazisha, na kipindi cha pili Toto akafunga bao la ushindi. Kwa ushindi wa jumla nikwambie tu Ndanda FC yenyewe imekuwa timu ya kwanza kutoka ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kufuzu katika raundi ya 32 wakifanikiwa kupata ushindi wa 3-2 dhidi ya Boma FC. Toto Africans na wenyewe pia wamevuka hatua hiyo ya 32, sasa wanacheza baada ya ushindi wa 2-1 dhidi ya 11 Stars. Lakini nikwambie mikwaju ya penati 3-1 imeivusha Buseresere dhidi ya Milambo. Hali kadhalika mikwaju ya penati 5-4 imeshuhudia KMC ikiibuka washindi nyumbani kwa JKT Mlale. Hapo kesho zitachezwa mechi 8 kwa kuanzia Ambassador FC ya Kahama yenyewe itakuwa mwenyeji wa JKT Oljoro. Mshikamano ya Dar es Salaam itacheza dhidi ya Polisi Tanzania, Rhino Rangers ya Tabora na Alliance ya Mwanza. Maji Maji Rangers itapambana na Mbeya Kwanza, Njombe Mji na Mji Mkuu ya Dodoma. Ashanti United na Friends Rangers zote hizo za Dar es Salaam zitakuwa zikicheza, wakati Stand United Chama Lawana itaialika AFC ya Arusha, nayo Kagera Sugar wana Nkurukumbi itakuwa nyumbani Kaitaba kucheza dhidi ya Makambako FC ama Makambako Warriors. Lakini tukiwa tunaangazia mchezo huo kati ya Kagera Sugar na Makambako Warriors dimbani Kaitaba, timu ya Makambako imeshindwa kufanya mazoezi yake ya mwisho uwanjani hapo kufuatia mvua kubwa iliyoonyesha mjini Bukoba. Na hivi ndivyo hali ilivyokuwa wakati kikosi hicho kilipofika kwenye uwanja wa Kaitaba kwa ajili ya maandalizi ya mwisho. Na ni hali hiyo ya mvua ambayo inanyesha katika mkoa wa Kagera iliyosababisha timu kushindwa kufanya mazoezi ama maandalizi yake ya mwisho kuelekea katika mechi za kesho za Azam Sports Federation Cup. Tuachane na hayo, tuangazie mengineyo. Mchezaji mpya wa Azam FC Bernard Arthur aliyesajiliwa katika dirisha dogo akitokea Ghana ameshapata vibali vyake na sasa yuko huru kuwatumikia mabingwa hawa wa soka Afrika Mashariki na Kati. Akizungumza katika mahojiano maalum, afisa habari wa Azam FC Jaffa Idi Maganga maarufu kama Mbunifu amesema sasa kilichosalia ni kwa mchezaji huyo kulipa deni la klabu.
Mchezaji Bernard Arthur ambaye tumemsajili katika dirisha dogo, taratibu zake za vibali zilikuwa bado hazijakamilika, lakini so far ni kwamba naongea na wewe, taratibu za vibali vya kucheza hapa nchini mchezaji Bernard Arthur tayari vimekamilika, na kwa mujibu huo sasa mchezaji Bernard Arthur ambaye ni mchezaji wetu wa kimataifa kutoka Ghana sasa hivi yupo huru kucheza mashindano yoyote ambayo mbele yetu yapo kama Azam Football Club. Utakumbuka kwamba tuna FA Cup, tuna Mapinduzi Cup na tuna Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo bado inaendelea. Kwa hiyo Bernard Arthur sasa yu huru kucheza Azam Football Club baada ya taratibu zake zote za vibali vya serikali kukamilika.
Maganga pia amesema mshambuliaji Mbaraka Yusuf aliyeumia akiwa na timu ya taifa Tanzania bara kwenye mashindano ya CECAFA anataraji kuondoka kesho kwenda Afrika Kusini kwa matibabu zaidi. Sambamba na hayo, ameongeza kuwa kikosi chao kinatarajiwa kuondoka Disemba 30 mwaka huu kwenda visiwani Zanzibar kutetea kombe lao la Mapinduzi. Baada ya mapumziko ya majuma kadhaa, uhondo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara utarejea tena dimbani kuanzia Disemba 29 hadi Januari mosi mwakani, ambapo mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati Azam FC watakuwa wenyeji wa Stand United chama la wana kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, kabla ya mechi zingine za raundi ya 12 kupigwa siku inayofuata. Hemedi Suleiman Morocco, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes, amewahi kuifundisha Stand United na hapa amefanya mahojiano maalum na mwenzangu Philip Cyprian.
Tukiachana na CECAFA, kocha, ulikuwepo katika ligi ya VPL. Nini ambacho kimekuondoa katika ligi hiyo?
Kwanza sio mgeni katika ligi ya VPL, nimekuja mara nyingi, lakini nafikiri kwa kule ambao nilikuwapo, labda niseme ukweli, ni matatizo ya timu ambayo nilikuwapo pale. Ilikuwa ni timu ambayo nafikiri Stand United. Kwa hivyo mimi naona hawakujipanga kuanza kuwa moja ya timu ambazo zilikuwa zina malengo. Nafikiri ndio kitu ambacho kikubwa ambacho kiliniondosha kule.
Kwa maana kwamba kujipanga kama kuwa na kocha kama wewe ama kujipanga kama timu kwa uzima,
Nafikiri in general hawakujipanga kama timu nzima kulingana na falsafa ya timu kama timu. Kwa hivyo nafikiri kuna changamoto nyingi ambazo zilinifanya niweze kuondoka mapema.
na ndio maana labda unafikiri ndio ipo katika nafasi ya sasa.
Siwezi kusema kwa mwaka huu wako vipi kwa sababu sijui wamejiandaa vipi, lakini that time nilipoenda nafikiri nilipambana kuhakikisha ile timu inabaki daraja na nilifanikiwa kuliweka hilo. Nafikiri niliondoka mechi 6 kabla ambao niliweka katika msingi mzuri tu. Kwa hivyo nilijaribu kufanya kazi nzuri kule, lakini sijui mwaka huu wamejiandaa vipi. Nasikia hawafanyi vizuri, lakini nafikiri watajiuliza na watajipanga vizuri zaidi.
Mara baada ya kuondoka Stand, kuna timu ambazo VPL zimesha ku approach.
Azipo baadhi ya timu, lakini nilisema narudi stand, acha nipumzike nyumbani, nitaangalia kwenye dirisha dogo nini naweza kufanya. Nahitaji kurudi Dar kwa sababu ni ligi ambayo ina changamoto, sio? Kwa hivyo ni vizuri kufanya kazi ambayo pana changamoto kubwa zaidi.
Kwa mara baada ya kumalizika kwa dirisha dogo VPL hii hapa katika mwezi huu Disemba, pia tutakushuhudia katika moja ya timu za VPL.
Nafikiri kuna uwezekano mkubwa ikawa kitu kama hicho, sio? Lakini ni mapema mno kuzungumza, acha tuone alafu tuangalie itakuwaje.
Ni Hemedi Suleiman Morocco huyo katika mahojiano maalum na mwenzangu Philip Cyprian. Nyota ya mshambuliaji wa Difaa El Jadid ya Morocco na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Simon Happy God Msuva inazidi kung'aa na uwezo wake unawavutia wengi ambao wanaamini katika miaka michache ijayo nyota huyo atakuwa ni ukurasa mpya kwenye soka la kimataifa. Kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Rwanda The Amavubi Mashami Vincent amesema kwa muda mrefu amekuwa akimfuatilia mchezaji huyo tangu akiwa timu za vijana za Tanzania, hivyo anaona kwa uwezo alionao anaweza kuwa sehemu ya rekodi mpya kwa Tanzania.
Kwa hivi kama nakumbuka vizuri, nimemwona kama iko Morocco, sio kama ni kweli au sio, lakini kwa kweli mimi Msuva namjua tangu iko under 17 Eritrea, nimeona kama ni mchezaji ambaye iko na talent na iko na future, na kwa hiyo kabisa mimi nafurahia sana kuona ameanza kuondoka na kwenda mbalimbali, na Mungu akimsaidia sana atafika mbali zaidi.
Nam ni Mashami huyo Vincent, kocha msaidizi wa Rwanda The Amavubi. Tarejea hivi punde hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Jumamosi hii ya Disemba 23 pale dimbani Santiago Bernabeu tutashuhudia El Clasico ya kwanza msimu huu kati ya wenyeji Real Madrid dhidi ya vinara wa La Liga FC Barcelona. Azam Sports imepeleka ujumbe wake nchini Hispania na mwenzetu Hashim Ibwe yuko jijini Madrid kwa sasa na hapa anatueleza jambo kutokea huko.
Safari ya saa 10 na dakika 35 kutoka katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere pale jijini Dar es Salaam, kituo kikiwa ni Ataturk Istanbul hapo Uturuki, imetufikisha hapa katika mji huu wa Madrid nchini Hispania. Lengo ni kukutana na wazalishaji wa michezo ambayo ni ya ligi bora na maarufu ulimwenguni La Liga, michezo ambayo pia umekuwa ukishuhudia ndani ya Azam Sports HD. Na katika mji huu ni eneo pekee ambalo mashabiki pamoja na timu nzima ya Atletico de Madrid wanakuwa wanajivunia kwa kuwa uwanja wao wa Wanda Metropolitano unapatikana eneo hili tu, takriban kilomita 5 kutoka eneo hili ambalo nimesimama. Santiago Bernabeu ambao ni mahasimu wakubwa kabisa wa Real Madrid, wa Atletico de Madrid, wao wanapatikana kilomita 35 kutoka eneo hili, tofauti ikiwa ni kilomita 30 pekee. Kwa hivyo achilia mbali kukutana na waandaaji wa michezo hiyo ya ligi kuu soka nchini Hispania, La Liga kwa ujumla, pia kuna Gwiji malejendari hawa ambao wamecheza katika ligi kuu soka nchini Hispania wakitumikia vilabu mbalimbali, Villarreal, Valencia CF, waliotumikia pia FC Barcelona, watu kama Christian Karembeu, Marco Senna, Victor Valdes, Carles Puyol ni moja kati ya watu ambao tayari kumekuwa na uhakika wa kufanya nao mahojiano, na Watanzania ambao wanafuatilia ama ni wanatamani hasa kujua vitu vingi kuhusiana na La Liga watapata fursa ya kusikia pia mahojiano hayo. Kitoka hapo siku ya Jumamosi hapa patapigwa mchezo mkali kabisa wa kukata na shoka, mchezo kati ya Real Madrid pamoja na FC Barcelona pale dimbani Santiago Bernabeu. Wakati tunawasili hapa kuna watu wengi sana kutoka mataifa tofauti tofauti tayari wameanza kuwasili pia hapa, watu kutoka taifa la Ufaransa, Italia, mataifa ya Uturuki na nchi nyingi za Kiarabu tayari wameshawasili hapa kujiwekea tu uhakika wa ticket pamoja na hoteli ili wasipitwe na uhondo wa mchezo huu mkubwa kabisa na maarufu ulimwenguni, maarufu kwa jina la El Clasico. Timu nzima ya Mshike Mshike pamoja na Tikitaka iko hapa kuhakikisha kwamba pia kile ambacho kinajiri chochote tunakupa kwa undani kabisa kuhusiana na mchezo huo, lakini na vitu vingine vingi ambavyo ni vivutio vya soka katika mji huu wa Madrid. Nikwambie tu kwamba huu ni mchezo mkali ambao hupaswi kuukosa kwa watu ambao bado wako nyumbani Tanzania na kwingineko ambako Azam Sports HD inafika, wataushuhudia kwa lugha tamu kabisa ya Kiswahili na kwa picha ambayo imeng'aa barabara kabisa. Mimi sina la ziada kutoka hapa katika jiji hili la Madrid nchini Hispania. Naitwa Hashim Ibwe wa Azam Sports.
Shukran sana Hashim Ibwe. Na tuangazie ama turejea hapa nyumbani Tanzania. Mashindano ya mpira wa kikapu kuwania kombe la taifa yameendelea tena katika uwanja wa taifa wa ndani, huku mechi 12 zikichezwa hii leo tangu majira saa 2 asubuhi na zitamalizika saa 5 usiku. Sports Lady Timzo Kalugira anakuja na taarifa kamili.
Na hapa ndipo mashindano yanapoendelea kufanyika katika uwanja wa ndani wa Taifa jijini Dar es Salaam, japo wakati mwingine umekuwa ukitumika uwanja wa ABC, uwanja wa jeshi, ambapo kule miundombinu sio rafiki kutokana na jua kali linaloendelea kuwaka hapa jijini Dar es Salaam. Ni mikoa 16 ambayo imeshiriki katika mashindano haya ya Taifa Cup. Ni mengi tungependa kuyajua, mmojawapo ikiwa ni ongezeko la mikoa hiyo. Ni mikoa mingapi imeongezeka kwa mwaka huu, lakini na vipaji ambavyo vimeonekana kwenye mashindano haya. Hapa naye mkurugenzi wa mashindano haya.
Kwa kweli upinzani upo na ushindani upo kwa mwaka huu. Timu zimekuja zikiwa zimejiandaa kwa kila kitu. Vipaji vinaonekana, uwezo wa timu unaonekana. Kwa mfano Dream Team ni mkoa mkongwe, mkoa wa Dar es Salaam. Mwaka huu wameleta picha nyingine kabisa, ni wachezaji wengine ambao tofauti na wale wa miaka ya nyuma. Wamejaribu kutumia vijana na uwezo wanaoonyesha kwa kweli. Kuna timu nyingine inaitwa Dar es Salaam City, nao ni vijana chipukizi ambao wameonyesha vipaji. Na mkoa wa Mbeya nao wana vijana wadogo, lakini wachezaji wakongwe bado wanawatumia.
Naam, ni taarifa hiyo ya Timzo Kalugira kuhusiana na Taifa Cup. Lakini kwa upande wa mpira wa kikapu, nyota wa zamani wa klabu ya Arsenal ya England Thomas Rosicky ametangaza kustaafu soka baada ya kulitumikia kwa miaka 19 akiwa na miaka 37. Rosicky amesema anahisi huu ni muda mwafaka kwake kufanya alivyofanya, kwani licha akili yake kupenda kuendelea kucheza lakini mwili hautaki. Amestaafia kwenye klabu yake aliyoanzia soka Sparta Praha ya nyumbani kwao huko Jamhuri ya Czech. Alijiunga na klabu hiyo mwaka 1998 na alidumu mpaka 2001 alipohamia Borussia Dortmund ya Ujerumani. Hapo alikaa mpaka mwaka 2006 alipohamia Arsenal na kukaa miaka 10 mpaka mwaka 2016 alipoondoka na kurudi klabu yake utotoni hadi anatangaza kustaafu. Akiwa Arsenal, Thomas Rosicky alicheza mechi 246 na kufunga mabao 28 yaliyosaidia kushinda mataji kadhaa yakiwemo mawili ya kombe la FA na mawili ya ngao ya jamii. Kabla ya hapo alishinda ubingwa wa Ujerumani mwaka 2002 akiwa na Borussia na ameitumikia timu yake ya taifa mara 105. Naam, ni hayo tu siku huu katika Mshike Mshike Viwanjani. Asante wadhamini wangu Maji ya Uhai. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, alamsik.